Kulala njaa kusema kweli haihesabiki. Maana tulilala na njaa, maana siwezi nikakwambia tulilala na njaa mara moja au mara mbili, hapana. Yaani kila siku sisi ndio tulikuwa ni watu wa shida. Kila siku sisi ni watu wa kulala na njaa. Mpaka watu walituchoka, mpaka ile ikafikia kipindi njaa inatuzidi sana mpaka uvumilivu tunakuwa hatuna. Tunaenda kama hivi, mara kule nyumba zilikuwa zipo mbali mbali. Nyumba kama unaweza kuikuta hapa, nyumba nyingine kama mwisho wa hilo bwawa hilo unakuta nyumba nyingine, nyumba nyingine mbele tena kule, kwa unaweza kutembea. Kuna shoga yake mama mmoja tulimzoea sana, japo hatujawahi kuundaga kumuomba chakula kwa kipindi hicho, ila siku ile njaa ilituzidi. Siku nyingine ndio hivyo hivyo, watu wachela kula, tukaenda kuchimba miogo, yani tukawa tunakula ile miogo mpaka tunaichoka. Yani mpaka unaona hata ukiweka mdomoni ujisikii kama unakula kitu, yani si unaonaje vile. Yani tumechoka, kila siku ndio ilikuwa chakula chetu. Kila tukifikiria, tukisema twende tukamwombe chumvi, mimi namwambia mama, sasa ukienda kumwomba chumvi, ona ile kauli alokujibu siku ile. Ukisema ukienda kumwomba tena, si ndo anaweza akataka kutukana. Mara wale wana roho mbaya sana, usiende. Sasa mwanangu tutafanyaje? Basi tule hivi hivi, tukawa tunakula hivyo hivyo. Tunaenda shambani, maana kulikuwa kuna mindimu kibao, tunachukua ndimu tunakamulia, ndo tunapata ile kula, yani kama vile tupate uchachu uchachu. Wa hiyo miogo hiyo ambayo tulikuwa tunaila. Sasa tutafanyaje? Wakampiga na fagio, ndo jino lile la mbele likawa linatingishika tingishika, ila bado kidogo litoke. Tukumpiga pale, damu zikaanza kumwagika pale mdomoni, akawa anajizuia hivi, lakini damu ilikuwa nyingi sana, maana yani nini si lilijichimba si ilikuwaje, damu zikawa zinamwagika, ndio baba akaanza kumfokea, jifute mimi damu yako, muone kwanza anavyojiendekeza. Mama akamwambia sana jiendekeza wakati umenipiga mimi, na maana najiendekeza, na maana nimejipiga mwenyewe au nimejifanyaje mpaka unaniambia najiendekeza? Tena koma, nitakuzibua vibao sasa hivi. Mama akanyamaza kimya, akajifuta ile damu damu na kanga mwenyewe pale alivyojifuta. Mama akasema mwanangu, sasa kwa vile hajatuachia chochote, twende tukajaribu hata kung'oa hata miogo miwili mitatu, tuangalie kama imeingiza, tupate kuchemsha, tupate riziki. Tutaenda kuokota hata kuni, maana kule kuni si nyingi, unaokota tu unakuja unapika. Tutaenda kuokota, tutaomba kiberiti, tutawasha mwanangu, tutapika, tutakula, hata kama miogo haina chumvi, hata kama ina nini, hivyo hivyo. Sasa mtafanyaje mwanangu, mradi nini mpoteze ile njaa. Maana njaa ilikuwa kali hatari, mpaka tumbo yani lile lilikuwa linaunguruma, jinsi njaa ilivyokuwa inatuma kwa muda mrefu. Soma nikafika darasa 6, nikasoma tena nikafika darasa 7, nilipofika darasa 7 ndo mambo ya ugomvi yale, mama na baba yakaanza kugombana gombana, mara mpige, mara fanyaje, mara nini. Kwani ndo changamoto hapo zilivyoanza. Mpaka tena roho ikaanza kuniuma, nikasema jamani, yani ningejua. Nikaanza kukumbuka yale maneno ya mwalimu alikuwa anazungumza yale, kwa muache huyu mwanafunzi akae hapa. Ndo nikaanza kumwambia mama, sasa kama ndo hivyo, kumbuka mwalimu pale siku ile alivyokuwa anasema, anasemaje nini, mwache tu mwanafunzi nikae naye hapa, atasoma hapa, atakula, atavaa, wala sitokupigia simu kufanya kukuambia eti mwanao ana njaa au usinitumie hela wala nini. Huyu mwanao atakula, usijali wewe nenda tu na mtoto wako mdogo. Si mwalimu alisema siku ile. Mama akaanza kunisikiliza kwa uchungu, akaanza kulia. Kaambia sasa unalia nini? Nimekukumbusha tu, wala sikulaumu sana. Maana wewe hukujua kuwa.
Tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.
Mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media, kama kawaida tunakusogezea matukio, mikasa ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye jamii zaidi. Na siku ya leo tupo na dada ambaye anataka kusimulia yale ambayo yalimtokea mama yake kwenye familia yake. Nimekuwekea interview ambayo mama yake alipigwa na mwanaume aliyekuwa akikaa naye, huyu akiwa ni mtoto wake. Kwa hiyo alikuwa anafahamu kila kitu, ameona kila kitu ambacho kilikuwa kimemtokea mama yake mzazi. Sasa tupo naye hapa kwa ajili tu ya kupata chochote kuhusiana na yale ambayo yalikuwa akimtokea mama yake mzazi, lakini pia yeye amemwathiri kiasi gani na anapitia changamoto gani baada tu ya kuona kile ambacho mama yake mzazi amepitia, maisha magumu, kuteswa na mwanaume ambaye alikuwa akikaa naye.
Hali halisi ya maisha ilivyokuwa ikimtesa mamake mzazi, yeye imemwathiri kiasi gani. Lakini pia huyu hapa ni dada ambaye hadi sasa hivi ni mama wa mtoto mmoja, baada tu ya kuondoka huko ambako walikuwa wakiishi na mamake mzazi kwenye hicho kijiji na kuja Chanika jijini Dar es Salaam, akabahatika kupata mwanaume mwingine. Kutokana na hali halisi ya maisha, basi ikabidi na yeye aendelee kuishi na mwanaume wake. Sasa tunataka tufahamu vitu vingi sana kutoka kwake, lakini pia maisha yake kwa sasa yapo vipi? Je, ana maisha mazuri ambayo yanamsababisha yeye kuweza kumsaidia mamake mzazi, au kuna chochote ambacho anahitaji zaidi kama ambavyo mamake mzazi akiwa anahitaji sapota kutoka kwenu? Na hii ni Maks Media, naitwa Mr. Maki. Tumsikilize dada yetu mwanzo mpaka mwisho tuweze kufahamu ni nini ambacho kilimkuta.
Poa.
Uko poa?
Nipo poa.
Okay, sawa. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Hamida.
Unaitwa Hamida. Wewe ni mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Wanne.
Wanne. Wewe ni mtoto wa mama ambaye ulikuwa ukikaa naye kule Chanika kwa mbele, si wapi kijiji kile kinaitwa?
Mwanzo Mgumu.
Mwanzo Mgumu.
Mwanzo Mgumu.
Ukujua kwa nini kinaitwa Mwanzo Mgumu?
Kiukweli sijajua.
Okay. Okay, sawa. Tunataka tufahamu wewe kama wewe ulifikaje kwenye hicho kijiji cha Mwanzo Mgumu?
Yaani mimi nilikuwa naishi na bibi. Bibi mzaa mama.
Okay.
Nilivyokuwa naishi na bibi mzaa mama, nilikuwa nasoma, nimeanza kusoma kuanzia chekechea mpaka darasa la tatu.
Okay.
Nilivyosoma chekechea mpaka darasa la tatu, mama katika yani alivyokuwa anahangaika hangaika nini maisha magumu, kwa akakutana na dada ambao ni mamangu mdogo, akamshauri akamwambia, dada, tutakaa hivi tukiwa tuna maisha magumu mpaka lini?
Okay.
Twende tukatafute maisha. Kuna kijiji kinaitwa Mwanzo Mgumu.
Okay.
Mama akamwambia, iko kijiji unachokisema, je, kinalipa? Tukienda tutapata hela kweli? Mama mdogo akamwambia, ndio kinalipa, twende tu, wewe utakuja kuamini mwenyewe na utakuja kufurahi tu. Kweli mama akapanga safari, akafuafua siku hiyo nguo zake, na mama mdogo naye akafuafua nguo zake, akapacha nyumbani vizuri, sisi akatuacha na bibi, ambao bibi ni mzaa mama, akatuacha huku Tabata.
Okay.
Alivyotuacha huku Tabata, wakaenda mpaka kule. Mimi alivyoniacha bado nasoma darasa la tatu. Akafanya fanya kazi huko, fanya fanya kazi ya kuuza pombe ambayo inaitwa Libeneke.
Ibeneki.
Wakauzauza pale, wakauzauza kweli ikawa nawalipa. Sasa wakati wanauzauza huko, akatokea huyo baba huyo ndo akampenda mama, wakatongozana pale, wakaelewana. Walivyoelewana wakakubaliana wenyewe. Mama akamwambia, bwana, mimi na watoto.
Okay.
Yule mwanamume ambao ni baba kufikia akamuuliza, hao watoto ulikopo nao ni wangapi? Akaambia, mimi na watoto wanne, watatu wa kike, watatu ni wa kike, wa kiume ni mmoja, jumla hapo wangapi? Wanne. Yule mwanamume akakubali, akasema basi sawa. Je, hao watoto wako wote hao wanaishi na maisha yao au ndio wewe wanakutegemea wewe? Mama akawajibu akaambia, mmoja anasoma yupo darasa la tatu ambao ni mimi, mmoja ameolewa yupo anaishi na mume wake, mmoja naye dadangu wa pili naye alikuwa anasoma darasa la tano. Mimi nilikuwa la tatu, dadangu alikuwa darasa la tano. Kwa hiyo na iko kidogo dogo iko ndo nakifanyia harakati ya kuanzisha shule darasa kwanza, akasomi kwanza. Akaambia basi sawa, haina shida, we mlete tu huku, njoo huku tuje tuishi huku, huyo mtoto atasoma na huyo mwanao anasoma darasa tatu, darasa tatu linahamishika. We muhamishe tu, kisha kuja huku utafanya muamala kuhamisha huyo mtoto, atakuja huku atasoma huku, napo mbona shule zipo.
Okay.
Mama akakaa akafikiria, akaja mpaka kwa bibi, akamuomba ushauri.
Okay.
Akamwambiaje, mama jamani, naombeni ushauri, huko nipoenda kufanya kazi, nimekutana na mwanamume, jinsi maongezi yake ninavyoongea naye nimemwona ni sahihi. Jamani mama, naomba baraka zako, nifanyeje nikapate kuishi na huyo mwanamume.
Okay.
Bibi akamwambia sawa, kama umemwona anafaa basi nenda, si umemchunguza vizuri, hana tabia mbaya hana nini? Akamwambia ndio, nimemchunguza.
Akaambia basi sawa, kama umemchunguza basi nenda, mimi nimekuruhusu mwanangu kwa roho moja, nenda ukaishi maisha mazuri. Mama pale akainuka, tukakaa kwanza naye, tukakaa ikafika kama mwezi. Mama akainuka akaenda. Alivyoenda kule akaanza kuishi naye, akaishi naye kama mwezi mmoja. Akapanda gari akaja. Kwanza alipiga simu, mwanangu, mimi kesho kutwa naweza nikakufuata nikufanyie uhamisho huko, nifuatilie mambo ya uhamisho, uje huku tukae wote na huyu baba yako akufikia. Nikamwambia haya mama. Na kweli akaja pale Tabata, shule ambayo nilikuwa nasoma, akafuatilia uhamisho pale, nikapiga picha. Nilipopiga picha pale walimu hadi yani mpaka walikuwa wanalia. Wakasema jamani, huyu mwanafunzi sisi tumempenda, ni mtiifu, yani hana mambo mengi kusema ucharuko ucharuko kama vijana wanafunzi wengine, sisi tumetokea kumpenda. We mama, basi we mchukue tu hiki kidogo, hiki kinachosoma darasa kwanza, ambao mdogo wangu wa mwisho ndo alikuwa anamzungumzia, mchukue tu huyu, nenda naye kaishi naye kwa huyo baba akufikia.
Okay.
Huyu mkubwa kwa vile sisi tumempenda na tunamuona mtulivu, mwache hapa. Huyu mwalimu yani alijitolea tu, yani anichukue mimi akae naye, akae na mimi pale, yani hivyo anavyokuja kusomesha na mimi naenda shule, nalala naye naamka naye naenda shule, ndo alivyotaka huyu mwalimu.
Okay.
Jibu la mama akasema hapana, yani kwa haraka haraka akafikiri labda alijua labda atanitesa au nini, si unajua roho za watu.
Okay.
Akafanya akaambia hapana, mimi si nini, itashindikana. Alafu mamangu hatonielewa, sasa nitamwambia tu eti nimemwacha kwa mwalimu wake wakati yeye yupo, lazima atanifikiria vibaya wakati mimi nimeenda kumchukua pale. Haya basi kama ndio hivyo sawa, lakini nimempenda sana huyu binti, nataka nikae naye, na kila siku ungekuwa unaongea na mwanao, ungemuuliza unaishije, angekujibu wala mimi sina nia ya kumtesa, mimi nataka niishi naye tu.
Mwalimu huyo alijitolea.
Mwalimu huyo alijitolea tu, anaitwa Mwalimu Damas.
Okay.
Alijitolea. Basi mama akakataa pale, yaani alimng'ang'aniza kweli, mimi mwache, mimi kama mwenzako, yani kama naona mbali huyo mtoto ataenda kuteseka. Mama akamwambia mnaweza kuteseka, babake mbona ana roho nzuri tu.
Mamako mzazi akaamua kuja kuwachukua ili muweze kwenda kuishi naye huko Mwanzo Mgumu. Ehe.
Kwa alivyotuchukua pale, japo mwalimu alikuwa hataki mimi niondoke, ndio hivyo mama akatuchukua pale, ila mwalimu alituruhusu tu kishingo upande.
Okay.
Lakini mimi alitaka abaki na mimi nikae pale pale nisome pale pale mpaka nitakavomaliza.
Okay.
Akasema basi sawa nendeni, lakini mimi roho yangu yani haipo sawa kabisa, yani siamini kama mtoto ataenda kusoma vizuri kabisa. Mama akasema tuombee Mungu tu, sasa ndio nishapata mwanamume wa huko, sasa nitafanyaje? Afu mtoto ni mkubwa, akae tena kwa bibi yake tena. Maana bibi yake kakaa naye vya kutosha. Kwa acha tu niende naye. Basi mwalimu pale basi sawa, nenda naye tu, bye mwanafunzi wangu. Nikamwambia haya. Nikaondoka pale, tukapanda gari, tukaja kwanza tukarudi huku tena huku Tabata. Maana tulikuwa bado tupo huku Tabata. Tukamwaga bibi tena vizuri, bibi akamwambia basi sawa mwanangu, nenda mkaishi salama. Tukapanda gari yao na mdogo wangu wa kiume ambaye anaitwa Samueli, tukaondoka. Tulivyoondoka mpaka huko Mwanzo Mgumu ndo tukaanza kwenda kuishi. Mama kanifanyia harakati za kunihamisha. Tukafanyaje, nikafikia kwenda shule. Nilipoenda shule nikakaribishwa pale shule, nikaanza kusoma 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 kusoma. Nikafika darasa 6, nikasoma tena nikafika darasa 7. Nilipofika darasa 7 ndo mambo ya ugomvi yale, mama na baba yakaanza kugombana gombana, mara mpige, mara fanyaje, mara nini. Kwani ndo changamoto hapo zilivyoanza. Mpaka tena roho ikaanza kuniuma. Nikasema jamani, yani ningejua. Nikaanza kukumbuka yale maneno ya mwalimu alikuwa anazungumza yale, kwa muache huyu mwanafunzi akae hapa. Ndo nikaanza kumwambia mama, sasa kama ndo hivyo, kumbuka mwalimu pale siku ile alivyokuwa anasema, anasemaje nini, mwache tu mwanafunzi nikae naye hapa, atasoma hapa, atakula, atavaa, wala sitokupigia simu kufanya kukuambia eti mwanao ana njaa au usinitumie hela wala nini. Huyu mwanao atakula, usijali, wewe nenda tu na mtoto wako mdogo. Si mwalimu alisema siku ile. Mama akaanza kunisikiliza kwa uchungu, akaanza kulia. Kaambia sasa unalia nini? Nimekukumbusha tu, wala sikulaumu sana. Maana wewe hukujua kuwa huku tutapokuja huku kama utapitia changamoto gani, wewe hukujua. Akasema kweli mwanangu, mimi sikujua, laiti ningekuwa nimejua ningekuacha tu na ule mwalimu ukae, au ningekuacha kule kule kwa bibi yako ungeendelea kukaa. Nikamwambia basi sawa. Tukafanyaje kwa mama, tutafanyaje sasa? Maana unateseka sana, mara upigwe, mara mpaka damu zinakutoka, mara akuonea hata huruma, mara akupige kichwani, mara puani, mara nini, yani anakupiga tu akuangalie sehemu yoyote.
Hajui kuwa hii sehemu nampiga naweza nikamuumiza mwenzangu au vipi, yani yeye anapiga tu.
Okay.
Na nikamwambia mama, sasa itakuwaje? Basi tuondoke. Akaitikia mama akasema sasa ndio hivyo, shafika darasa la 7. Japo lo darasa la 7 lenyewe hujalimaliza vile inavyotakiwa kumaliza kabisa, uingie darasa lingine. Lakini sasa mara darasa la 7 halina uhamisho, bora ungekuwa la 6 ungehamishika au la 5. Nikamwambia sasa ndo kutokana na mateso tunayopitia, mwisho wa siku utakuja kufa bure, maana anakupiga tu sehemu za ajabu ajabu, anakupiga tu. Siku akija kuua itakuwaje hapa? Kutokana nini? Mimi nataka iwe hivyo kwa sababu nakuona mama unavyoteseka. Nasema ni kweli mwanangu nateseka sana, na mimi sipendi kukuoneni nyie mkiona mimi mama yenu navyoyapitia haya maisha magumu. Basi sawa mwanangu, ipo siku tu tutaondoka kutokana na nauli, maana hadi hela ya kula alikuwa hatuachii. Tuna huyo baba yetu akufikia.
Baba yenu.
Hadi hela ya kula ikafikia kipindi akawa hatuachii.
Okay.
Anaondoka huko anarudi saa 3 usiku au saa 4 usiku. Mama akimuuliza sasa mpaka sasa hivi unarudi, ndio unarudi saa 3 usiku au saa 4 hii, watoto wataenda gengeni saa ngapi? Watanunua vitu saa ngapi? Mpaka nije niwapikie hapa mpaka wale saa ngapi? Au kwa sababu unawafanyia hivyo kwa sababu sio wanao wazazi, kwa sababu ni watoto wako wa kufikia, ndio maana unawafanyia hivyo. Ndio, kwani mimi hawa watoto wangu hao? Au hii damu zangu hizi, damu zangu hizi? Kwa hiyo yani watajua wenyewe, wao wamekula wao hawajala, watajua wenyewe pote ile pote. Mama pale akameza mate kwa uchungu, akasema da, yani laiti ningejua wala hata nisingekuja huku. Si umekuja mwenyewe. Hata kama nilikuita ila ndo hivyo utajua mwenyewe, ndo wewe unaangaliaga na mbele.
Okay.
Mama akanyamaza kimya, aliponyamaza kimya, baadaye huyu akavaa mibuti yake ile mibuti ile mikubwa ile mirefu ya mvua ile. Nadhani unaifahamu ile ile, akaivaa akaondoka huyo. Maana kule kuna mijani mijani mingi sana, maana bado polini polini kipindi hicho kulivyokuwa.
Mm.
Akavaa akaondoka, hajatuachia hata shilingi 100. Sisi tumekaa pale tunatetemeka. Maana tulivyofika, alikuwa hajui kulima, lakini huyo baba alikuwa alimfundisha kulima, kufanyaje kufanyaje mpaka akajua. Kwa mpaka hivi sasa mama anajua kulima, akalima miogo huko, akalima viazi, kunde akapanda, si nini, yani vikorokoro kibao hadi mahindi.
Okay.
Kwa sasa vitu vya kula vilikuwepo, tukafanyaje? Mama akasema mwanangu sasa kwa vile hajatuachia chochote, twende tukajaribu hata kung'oa hata miogo miwili mitatu tuangalie kama imeingiza, tupate kuchemsha, tupate riziki, tutaenda kuokota hata kuni, maana kule kuni si nyingi, unaokota tu unakuja unapika.
Okay.
Tutaenda kuokota, tutaomba kiberiti, tutawasha mwanangu, tutapika, tutakula, hata kama miogo haina chumvi, hata kama ina nini, hivyo hivyo. Sasa mtafanyaje mwanangu, mradi nini mpoteze ile njaa. Maana njaa ilikuwa kali hatari, mpaka tumbo yani lile lilikuwa linaunguruma, jinsi njaa ilivyokuwa inatuma kwa muda mrefu. Ni kweli tukaenda pale na mama polini kule, kabeba kanga yetu, tukachimba miogo, tukakuta kidogo imeingiza ingiza japo sio sana. Akatung'olea pale mama, tukavingirita kinikanga, tukaibeba mgongoni hivi. Tukaibeba mgongoni, tukarudi mpaka nyumbani. Tukarudi nyumbani, tukaichemsha kwa ile miogo, tukala. Tukaenda kuomba chumvi kwa jirani, na nyie tumewachoka. Kila siku nyie ndio mnakuwa shida tu, shida tu, watu wa shida tu, mnajiendekeza shida. Ina maana nyie hata chumvi ya 200 mnashindwa kununua. Mama akasema jamani, mpaka ukiona mtu anakuja kukuomba ujue hana. Na ningekuwepo nayo hela, mimi ningeenda kununua chumvi, wala nisingefanyaje, wala nisinge kuja kuwaomba.
Okay.
Ndio utajua mwenyewe bwana. Akafanya kama anampa kama kwa kumtupia hiyo hapo mimina. Mama akachukua ile chumvi, ni miminie tu. Akamiminia pale, ndio siku nyingine mjifunze. Tukaondoka pale, tulivyoondoka tukaenda kumimizia kile vimuogo, ndo tunakula tu, ndo hivyo. Siku nyingine ndo hivyo hivyo, tuachie hela kula, tukaenda kuchimba miogo, yani tukawa tunakula ile miogo mpaka tunaichoka. Yani mpaka unaona hata ukiweka mdomoni ujisikii kama unakula kitu, yani si unaonaje vile. Yani tumechoka, kila siku ndo ilikuwa chakula chetu. Kila tukifikiria, tukisema twende tukamwombe chumvi, mimi namwambia mama, sasa ukienda kumwomba chumvi, ona ile kauli alokujibu siku ile. Ukisema ukienda kumwomba tena, si ndo anaweza akataka kutukana. Mara wale wana roho mbaya sana, usiende. Sasa mwanangu tutafanyaje? Basi tule hivi hivi, tukawa tunakula hivyo hivyo. Tunaenda shambani, maana kulikuwa kuna mindimu kibao, tunachukua ndimu tunakamulia, ndo tunapata ile kula, yani kama vile tupate uchachu uchachu.
Wa mboga.
Wa hiyo miogo hiyo ambayo tulikuwa tunaila.
Ndio wengine mboga.
Sasa tutafanyaje?
Okay.
Kwa ndo hivyo jinsi ilivyokuwa.
Mama yako amesema kwamba aliwahi kupigwa hadi nusu Jino lake la mbele litoke na lilimeguka tu na damu ziliweza kutoka. Ilikuwaje kwaje? Ulikuwepo au siku hiyo?
Nilikuwepo. Yaani ile siku ile baba alirudi tu akiwa na hasira zake. Sasa sijui alipishana kauli gani wenyewe, maana mimi nilikuwepo ndani. Katika kubishana bishana tu, yani alimuuliza tu kitu, yani japo sijakisikia kitu gani alichomuuliza mama, ila sasa sijajua ndo si ilikuwaje kwaje, ndo akampiga na fagio, ndo jino lile la mbele likawa linatingishika tingishika, ila bado kidogo litoke. Ndo kumpiga pale, damu zikaanza kumwagika pale mdomoni, akawa anajizuia hivi, lakini damu ilikuwa nyingi sana maana yani nini si lilijichimba si ilikuwaje, damu zikawa zinamwagika, ndo baba akaanza kumfokea. Jifute hiyo damu damu yako, muone kwanza anavyojiendekeza. Mama akamwambia sana jiendekeza wakati umenipiga. Mimi na maana najiendekeza, na maana nimejipiga mwenyewe au nimejifanyaje mpaka unaniambia najiendekeza? Tena koma, nitakuzibua vibao sasa hivi. Mama akanyamaza kimya, akajifuta ile damu damu na kanga mwenyewe pale alivyojifutafuta. Ndio hivyo akainuka, baba huyu akavaa mibuti yake, huyu akaondoka. Ndo alivyoondoka ndo tukaanza kujadiliana na mama, nikamwambia mama, jamani tuondoke. Hata kama sijasoma nitafanyaje sasa? Kama napenda nisisome, napenda sana niendelee kusoma na napenda sana nisome nifike mbali, nije kupata kazi yangu, niwe na maisha yangu. Lakini kutokana na maisha tunayoyaishi sina jinsi, mama tuondoke. Sasa nitafanyaje? Kama Mungu amenipangia nisome basi nitasoma. Ila kama Mungu hajanipangia nisome basi sitosoma.
Okay, sawa. Wakati umetoka mama yako amekuchukua mjini Dar es Salaam maeneo ya Tabata na kukupeleka huko kijijini Mwanzo Mgumu. Ulipofika tu vipi baba yako wa kufikia ulivyomuona? Uliona kweli kabisa huyu babangu kweli nitaishi naye, au kuna wasiwasi wote ulijitokeza? Lakini pia mapokezi yako walikupokea vipi?
Yaani kipindi nilivyofika alitupokea tu vizuri, na mimi kwa jinsi alivyotupokea vizuri alionyesha upendo, mimi sikutegemea kama mbele itakuja kuwa hivyo, kwa sababu yani alitupokea kwa wema, alitupokea vizuri kwa furaha kabisa. Kwa hiyo sikutegemea kama baadaye itakuja kuwa hivi kama ilivyotokea.
Okay. Kwa hiyo alikuja kubadilika baadaye.
Baadaye akaja kubadilika, ndo kama hivyo nilivyokuambia, makelele makelele, kumpiga mama bila kosa, kwani vitendo kibao alivyokuwa anamfanyia mpaka yani ndo kufikia huko. Mama uvumilivu ilivyofikia kipindi uvumilivu mama ukamshindwa, akaita pikipiki. Alivyoita pikipiki lakini akamsii sana yule bodaboda au pikipiki, maana walikuwa mabodaboda hao wawili. Aliwasii sana, jambo jamani, najua yule Seba mnamfahamu, ambao huyo ni baba wa kufikia, mnamfahamu jinsi alivyo, kwenye hiki kijiji anajulikana sana, yani ni mtata kupitiliza. Kwa hiyo naombeni mnisaidie, mimi na shilingi 5,000. Japo najua kwa vitu nilivyokuwa navyo na hao watoto wangu na mimi mwenyewe kwa 5,000 hamwezi mkakubali, ila hizo 5,000 naombeni jamani mnisaidie, huyu vitu ni godoro niliweke huku kuna pikipiki moja na pamoja na mandoo. Wao.
Nimeambiwa kwamba mamako babako wa kufikia alichoma hadi godoro la mamako, akachoma na nguo zako. Siku ya kwanza mmetaka kukimbia, akachoma na nguo baada ya kuona kwamba mmefungashia kila kitu, akachoma na lile begi lilikuwa na nguo. Kuna kweli?
Ni kweli alichoma, ila pale kulikuwa kuna magodoro mawili ambao godoro tulomkuta nalo huyo baba akufikia na
Anasema yeye hakuwa na godoro. Anasema mlimkuta tu au alinunua tu mamako ndo anasema mamako amesema amemkuta huyo baba yenu akufikia hana godoro, ana kitanda cha kamba.
Ndiyo alikuwa na kitanda cha kamba, ila katika iko kitanda cha kamba tulichomkuta nacho alikuwa alali na godoro. Sasa ikafikia kipindi ndugu yake alimletea kigodoro. Yeye alivyomletea kigodoro ndugu yake akijua kuwa aishi na mwanamke, akijua yeye rafiki yake anaishi, ndugu yake anaishi msela tu, kwa akamletea godoro ile hapa mjihifadhi mlaulalie. Kufika pale ndo akamkuta anaishi na mama yangu.
Okay.
Ndo akasema mimi nimekuletea godoro ndugu yangu, nijua baba unaishi peke yako, kumbe unaishi na huyu hapa nini mke wako. Akasema ila sio mbaya, basi siwezi nikachukua nikarudi nalo wakati kitu nishakileta. Kwa pale baba kalipokea lile godoro na lile godoro ambalo tulokuja nalo sisi lile kutoka huku mjini, maana tulivyofika tukukurupuka kuja na vitu. Tukakaa kaa kaa, bado tukumuona tabia zake bado hajabadilika, ndio mama akaleta godoro lake. Kuleta godoro lake ndio kipindi tunataka tutoroke, maisha tena tushinda, tunaona kelele kelele hatuwezi, uvumilivu umetushindwa. Ndio mama kubeba kila kitu kilichokupo chake, kupanda pikipiki, tumetumia njia ya kutoroka.
Ndo kutoroka pale mpaka tukafika huku Chanika.
Okay, sawa. Mateso, umepitia mateso mengi sana. Wewe binafsi yalikuwa yanakuathiri vipi shuleni? Kwa sababu kama una huli chakula labda unaweza sijui ulikuwa unalala njaa muda mwingine, au ndio hiyo miogo ilikuwa inawafanya labda unakula hadi kesho yake. Shuleni ulikuwa unaishi vipi? Yaani shuleni ulikuwa unaweza vipi kusoma kama chakula hauli?
Yaani shuleni nilikuwa naishi kwa maisha ya tabu sana. Tofauti na kipindi cha mwanzo nilipofika katika ile shule ya Mwanzo Mgumu. Nilikuwa nasoma vizuri na changamka, nakaa na wenzangu napiga story, imefika muda wa kusoma mwalimu anakuja anafundisha kipindi chake, tunasoma vizuri nini, yani nilikuwa ni sio mtu wa kuzubazubala nini, lakini nikafikia kipindi nikikaa nikifikiria yale maisha anayoishi mama, nikawa ninakuwa ni mtu wa mawazo muda wote, muda wote nikikaa nainamia hivi, yani nakuwa nawaza waza tu, yani nawaza nafikiria mamangu huko nilivyomwacha nyumbani, si anapigwa, nafikiria si mwana mamangu, si baba kamletea hela amekula, si mamangu si vipi, yani nikawa nafikiria kila kitu, nafikiria mamangu si anapigwa, si inakuwaje, yani mengi nikawa nafikiria. Maana namjua yule baba tabia zake, labda nikawa nafikiria labda atakuwa anapigwa au anafanyaje. Kwa nikawa nawaza mengi, nikawa naona muda uzidi kwenda ili mimi nipate kurudi nyumbani nimwangalie mamangu kashindaje au ilikuwaje, au nimuulize mama umeshindaje hapa, hujagombana na baba au nini. Yani nilikuwa natamani huo muda ufike nipate kurudi nyumbani. Nikawa nafikiria hivyo. Ikafikia kipindi pale wenyewe, baada ya kufikiria hivyo mwalimu akawa kila akija darasani ananiangalia. Wewe Hamida, mbona upo hivyo sasa hivi? Nikamwambia mwalimu nipo vipi? Tofauti na mwanzo, yani ulikuwa umechangamka, una furaha nini, unakuja shule unasoma vizuri, tunauliza swali unanyosha kidole unajibu vizuri, lakini sasa hivi yani naona umepoa poa kama vile mtu mwenye mawazo. Nikamwambia ni kweli mwalimu, mimi napitia changamoto. Basi inuka kwanza, maana pale wanafunzi si unajua wengi, inuka kwanza. Akaniitia ofisini kule kwake, ndo akaniitia. Alivyoniita, nielezee jinsi hali ya maisha yenu mnavyoishi, kwani tatizo nini mbona umenyoa sana hivyo? Nikamwambia mimi mwalimu. Akaniambia Hamida, mbona una mawazo kama hivyo tofauti na mwanzo ulivyokuwa, jinsi tulivyokuzoea mshapu, unaongea na wenzio vizuri, muda wote mpo mna story, tukija sisi tu walimu unachangamka, unajibu maswali, unaandika vizuri nini, yani au ile mtoto mbaya kama watoto wengine. Nikamwambia ni kweli mwalimu, maana sasa hivi na mawazo sana, nafikiria mamangu, maana naishi maisha ya tabu tofauti na mwanzo, kupigwa kupigwa na baba, kero kero, yani hatuishi hata kwa raha. Hamuishi kwa raha kwa sababu gani? Mamako anafanyaje? Nikamwambia kama ndio hivyo unapokuambia anapiga bila sababu, anamsukumiza mida ingine mara ampige fagio la kichwa, mara mida ingine ampige kwenye miguu yake yenyewe. Basi yani mama mida ingine mpaka ikafikia kipindi anachechemea chechemea, kwa namuonea huruma. Ndio maana mida ingine unaona hata ukija ukiwa unafundisha kipindi chako mimi yani hata natamani nikusikilize, ila ndio hivyo, yani mawazo yani anajaa.
Okay.
Nikusikilize ila naona mawazo yananijaa. Sio kama napenda mwalimu nisikusikilize kipindi chako, napenda ila na mawazo yani yanachanganya sana. Kwa hiyo unajikuta mpaka sifanyaje, sijielewi.
Okay.
Na basi sasa kwani tatizo nini mpaka wazazi wako wanapenda kugombana gombana? Nikamwambia mimi siwezi kujua, maana ndio hivyo. Kipindi tulivyofika alikuwa anaongea vizuri, wanacheka, wanafurahi. Katika kumwambia hivyo nikasema kwani wewe sio babako mzazi mpaka useme hivyo? Nikamwambia ni kweli yule sio babangu mzazi, yule ni babangu wa kufikia. Kwa sasa hivi kabadilika, mara mpige mara mfanyie vituko, mara kimwekea chakula amwage, mara akifanyia hivi, mara hivi. Tukienda kuchimba miogo ikafikia kipindi kule shambani kama njia inatuuma, anaenda anakagua kule shambani, akiona miogo imengolewa anasema mnaenda kung'oa miogo ya nini? Njaa zenu hizo ndo zinazokupelekeni vibaya mpaka mnang'oa miogo kule. Mama ananiambia sasa watoto njaa inauma, mwenyewe njaa inauma, ndio maana nimeenda kuwachimbia miogo nimewachemshia wapate kula. Sasa unafikiri wangekula nini? Akimwambia tu vile baba kosa. Anaanza kumpiga mama vipigo. Ndio maana mwalimu naona mimi sina furaha.
Okay.
Kwa ndo hivyo jinsi ilivyokuwa. Mwalimu akasemaje? Basi kama ndo hivyo sasa utafanyaje? Wewe punguza tu mawazo yaende, mradi upate kusoma, maisha yaende. Nikamwambia ni mwalimu, kusema kweli ukiniambia hivyo inakuwa ngumu, kwa sababu mimi yani mamangu navyompenda afu navyoona yani anavyopitia hizo changamoto roho inaniuma sana. Yani sidhani kama vile nitavyoendelea kusoma afu namuona mamangu anateseka, sidhani kama nitafika mbali. Kwa nini jamani unasema hivyo? Nikamwambia ndio hivyo, hata ungekuwa wewe ungekuwaje? Ungejifikiriaje unafikiri hivyo?
Ungekuwa upo vizuri kweli. Ni kweli unavyosema, ila vumilia mwanafunzi wangu, vumilia usome. Nikamuitikia sawa. Nilivyorudi nyumbani nikamwambia mwalimu, nikamwambia mama mwalimu aliniona nikiwa na mawazo shuleni akaniuliza hivi na hivi na hivi, nikamjibu hivi hivi na hivi na hivi. Lakini akaniambia vumilia mwanafunzi wangu. Mimi mwalimu nikamjibu tu nikamwambia basi sawa, ila kichwani mwangu mwenyewe yani mawazo naona yananizidi, ila kwa kumheshimu mtu namjibu tu sawa. Nilivyomjibu vile nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani mama akaniambia kwa hiyo ukamwambiaje? Nikamwambia ndio hivyo.
Okay, sawa. Kuna msaada wote ambao mwalimu alikusaidia, labda mwalimu akaamua kujitolea, labda kuweza kusema labda kwa kiongozi wote wa kijiji kuhusiana na wewe ambavyo unapitia mateso kupitia mamako mzazi ambaye anapigwa na babako?
Hapana. Yaani kutoa msaada kwa changamoto tulizokuwa tunazipitia, hapana, haijawahi kutokea.
Nimeambiwa na mamako kwamba kijiji kizima au baadhi ya watu ambao majirani mlikuwa wamewazunguka ni kwamba walikuwa wanamuogopa sana baba yenu wa kufikia. Alikuwa ni mtu wa namna gani?
Yaani walikuwa wanamuogopa kutokana na kabila lake, si niseme hivyo. Yeye ni Mgogo. Huyo mbaba huyo ni Mgogo. Sasa itakuwa labda kutokana na tabia zake zile za fujo fujo, alafu hata mama akipigwa kipindi cha kwanza, mama akiwa akipigwa, yaani wale watu wanaokaa huko kwa wanakijiji wa huko huko walikuwa akikimbilia, mama anasikia kelele. Jamani vipi Seba, mbona unampiga mke wako kama hivyo? Unampiga kinyama kama unampiga nani vile? Kama unampiga mnyama. Tokeni tena msiingilie kabisa, anarushia hadi mawe. Anaweza akichukua silaha hairudishi. Yaani wewe ni juhudi zako za kukwepa ili mradi ile silaha isikuzuru. Na silaha yake kubwa alikuwa anapenda kuitumia panga, jembe. Yaani akirusha alikwepesha, anarusha kweli kutegemea kupige kabisa. Kwani wale watu wakawa wanaogopa sija wakapata ulemavu wa ukubwani bure. Ndio maana yani hata mama alikuwa akipigwa ikafikia kipindi alikuwa hawaji kwa sababu anajua tukisogelea pale tunarushiwa mawe, tukisogelea pale tunapigwa na tunataka tupigwe panga. Tukipata ulemavu wanaume zetu akirudi tutaambia tulienda kugombelezea, watatuuliza maswali, mlienda kugombelezea nini? Na namuona mtu wenyewe akili zake mbovu.
Okay.
Ndio hivyo.
Okay, sawa. Kuhusiana na marafiki zake, nadhani huyo mtu alikuwa na marafiki. Vipi kuhusiana na marafiki? Hamjawahi kufikiria labda kumwambia rafiki yake yoyote kuhusiana na changamoto ambazo mnapitia kwamba huyu mwanaume ambaye anaishi na baba na mamangu anamtesa sana mama, wewe kama wewe uliwahi kufanya hivyo?
Kwa marafiki zake kusema kweli hapana, nilimwambiaga tu mwalimu wangu wa kiume. Na kumwambia sio kumfuata tu hivi eti nimwambie hivi na hivi, a. Yaani mwalimu aliniuliza naye.
Okay.
Kipindi hicho alikuwa ashamaliza kufundisha, tukawa tumeruhusiwa, yeye aliwahi kurudi nyumbani mapema. Ndo akanikuta njiani huyo mwalimu wangu wa kiume akaniambia, "Bwana, kuna siku fulani nilikuwa nasikia kelele sana. Kwani huyo baba yenu ana matatizo gani? Mbona anapenda kumpiga mama yako sana?" Nikamwambia ndo hivyo, yani matatizo yake tu. Midenge mama anamuuliza kitu cha maana, anamfikia kumpiga. Akimwambia kwa nini hizo njia zenu mnavyojiendekeza mnaenda kuchuma miogo kule, mnachuma miogo yangu kwa sababu gani? Mama akimjibu akimwambia lakini miogo si tumelima wote na mahindi nao si tumepanda wote. Sasa kwa nini unanikataza nisiende kuwachumia wanangu miogo wapate kupata riziki? Akimjibu tu vile baba anampiga. Kwa ndo hivyo, yani aliniuliza kiivo na mimi nikamjibu kiivo. Lakini sijawahi kumuuliza si rafiki yake, si kuanza kumwambia baba si hivi na hivi. Yani nilikuwa namwambia mtu ambao ameniuliza ndo na mimi namwambia, lakini sio kukurupuka tu kumwambia eti baba si hivi na hivi.
Okay. Sawa. Kwa ambavyo unaona wewe wakati upo unaishi na babako wa kufikia, uliwahi kulala njaa mara ngapi?
Kulala njaa. Kulala njaa kusema kweli haihesabiki. Maana tulilala na njaa, maana siwezi nikakwambia tulilala na njaa mara moja au mara mbili, hapana. Yaani kila siku sisi ndo tulikuwa ni watu wa shida. Kila siku sisi ni watu wa kulala na njaa. Mpaka watu walituchoka, mpaka ile ikafikia kipindi njaa inatuzidi sana mpaka uvumilivu tunakuwa hatuna. Tunaenda kama hivi mara kule nyumba zilikuwa zipo mbali mbali. Nyumba kama unaweza kuikuta hapa, nyumba nyingine kama mwisho wa hilo bwawa hilo.
Unakuta nyumba nyingine, nyumba nyingine mbele tena kule kwa unaweza kutembea, kuna shoga yake mama mmoja tulimzoea sana. Japo hatujawahi kuendaga kumuomba chakula kwa kipindi hicho, ila siku ile njaa ilituzidi. Tukajifanya kama tunaenda kuzugazuga kucheza, kumbe njaa imetuzidi.
Okay.
Tukacheza na marafiki zake wale watoto wale na vile vitoto vya ule mama. Tukacheza nayo, ni umri walikuwa ni umri na sisi tu. Tukacheza nao. Tukasikia mama wanaita, "Wewe nani wewe? Njoo huku mle." Sisi tukasema na sisi hapa hapa. Nikamshika mkono mdogo wangu na sisi pale pale votenga sahani na sisi tukakaa tena hapo hapo. Yaani ile roho ile aibu ile nikaitoa kidogo.
Okay.
Nacheka kama mazuri vile.
Pole sana.
Ile roho ya aibu ile nikajikuta nimeitoa. Najifanya nikawa vile nimenuna sio kununa. Nikamwambia shikamoo mama. Japo ni shoga yake na mama, ila aliniangalia kama vile kuninyali sio kuninyali sana, ndio hivyo. Kiangalia njaa inaniuma imenizidi. Mpaka mdogo wangu ananiambia, dada twende kwa mama tukale. Sasa sijui kitu. Kwa hajui, yani mtoto si unajua hata ukimwambia mama si unajua apikagi, hakuelewi, yeye anasema tu. Nikamwambia ah, mimi usinichanganye tena mimi na hasira zangu. Tukakaa pale, yule mama ananikata jicho. Yule rafiki yangu ananiambia na Amida na hapa tule. Hii yule mamake anazidi kumkata jicho. Wewe unamwambiaje huyo anawe hapa? Kakaribishwa. Mimi nikasema nikasema mtajua mwenyewe. Nikanale maji nikamnawisha na mdogo wangu maji, nilivyomnawisha tukaa tunakaa pale tukala tukala tukala, ila roho yangu ile ya kujipa moyo, kujiamini kabisa, ile kusema ni ile moja kwa moja mpaka nishibe vile ninavyotakiwa kushiba, sikuwa nayo. Nikadonyoa tu matonge matano, nikamwacha mdogo wangu pale, sikumwambia mdogo wangu inuka tuondoke wala nini, nikamwacha aendelea kula, mimi nikakaa pembeni. Nilivyokaa pembeni pale, yule mama akaendelea kunikata jicho sana. Tangu siku hiyo ilikuwa yani ndio ilikuwa hakwenda kugombana na mama, ila alinitokea kunichukia kwa sababu nilikaa chini kula pasipo yeye kunikaribisha. Yaani niliforce mimi kukaa chini kutokana na njaa iliyokuwa imenizidi. Yaani tangu siku hiyo
Sawa, ni kwamba chakula chao kilikuwa kidogo au
hamna, ni chakula chao ni kilikuwa kingi, ila wao walikuwa ni wana familia, walikuwa na watoto wa nne na yeye mwenyewe na mume wake. Kwa labda japo ni chakula kingi, ila labda yeye aliona hatoshiba tukila na sisi.
na mume wake alikuwepo?
Na mume wake alikuwepo.
Mume wake alisemaje?
Mume wake alinyamaza tu kimya, ila mwanamume tu ndo mwanamke tu ndo alikuwa yani kama hajapenda vile.
I say. Bwana mpenzi mtazamaji, kuna baadhi ya watu wanapitia mambo magumu sana, mateso katika maisha bwana, kuna vitu vingi sana ambavyo lazima upitie. Sasa unavyomuona huyu dada yetu anazungumza, unaona ukaona kama anaongea tu au anapiga story. Kuna watu wanapitia mambo kama haya. Mimi mwenyewe binafsi nilikotoka nimeweza kuona vitu vingi sana. Kwa hiyo nafahamu uchungu wa mtu kupitia kukosa chakula, hujatia chochote kutoka mchana asubuhi mpaka jioni labda, na unaweza ukapiga pasi ndefu. Of course hii inaumiza sana, alafu sasa inanyong'onesha. Unakuta labda mwingine unaweza ukamuona mtu amedondoka kwa njaa. Mateso ni makali sana, mtu ambaye ana njaa kali. Kwa hicho kitu ambacho kilikutokea wewe ni kwamba siku hiyo hamkuwa na dalili yoyote labda kwenda kuchimba hata miogo au unga ulikuwa umeisha?
Amna, sisi tulikuwa hatuna unga wala hatuna chumvi wala hatuna sukari wala nini. Yani tulikuwa ndani ya tupo sisi kama sisi. Tulikuwa hatuna kitu cha aina yoyote. Na tangu siku hiyo mama alivyompiga tena baba kwa mara pili kuhusu kuenda kuchimba miogo, ndo mama tangu siku hiyo akaogopa kwenda kuchimba miogo tena. Akamwambia marufuku, hamna, hata kama mtoto wako watoto wako wao wana njaa kiasi gani, sitaki uende shambani kwangu kule kuchimba miogo.
Waitaka mfe na njaa?
Ndio hivyo alivyotaka. Kwa sababu mama akamwambia sasa tusipoenda kuchimba miogo kule watoto watakufa na njaa. Baba akamwambia ndio hivyo, hata kama tumelima wote, hata kama tumepanda wote, nikikuta kule umeng'oa muogo au umekata nini, umekata hindi, utanitambua na utajuta. Kwa mama tangu siku hiyo akawa hajaenda shambani kuchimba muogo wala kukata hindi, kusema hata akate hindi tuchemshe au nini, aliogopa maana.